Bwana, mimi naendelea kukupa taarifa za kimichezo, kila kinachojiri kupitia mitandao ya kijamii, lakini kinachojiri kupitia katika jamii zetu. Langu jina ni Cosma Constantino kutokea hapa Samio Love TV, tunakupa kile unachostahili. Tuko chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Safari Gin. Ni kinywaji kizuri ambacho kimethibitishwa na TBS. Hivyo mimi nakusihi tu wewe endelee kutumia kinywaji hicho, maana kimethibitishwa na TBS, hivyo kinywaji halali, maana kuna vinywaji ambavyo si halali, lakini chenyewe kimeshawekwa kuwa kinywaji halali. Pia utapata faida mbalimbali. E bwana, leo niko hapa na story pambe kabisa za kimichezo. Tunafahamu jana Young Africans dhidi ya Ihefu, ambaye Young Africans alikuwa ni mgeni kwa Ihefu, walikuwa wakitua katika viwanja vya pale Arusha, lakini matokeo yaliyotoka pale yalikuwa si haba, ni magumu mno. Mtanange ulikwenda mpaka dakika ukijumlisha 90 kujumlisha dakika 30 unapata kama dakika 120 hivi kwa hesabu za haraka haraka. Mimi niko hapa nitakujuza kile kicho kinajiri pale, lakini tutapiga story na mashabiki ambao walikuwa pale wakishuhudia mtanange ule dhidi ya Ihefu pale, lakini wako safarini wakielekea Dodoma sasa. Mtanange Young Africans ataenda kukiwasha pale sasa kombe la NBC Premier League dhidi ya Dodoma Jiji. Moja kwa moja mimi ni kukaribishe tuendelee kupiga story hapa mbili tatu, tukujuze habari za kimichezo. Umefahamu, umekiona kile ambacho kimetokea katika dimba la Arusha pale kombe la FA. Tunaona Ihefu wanaendelea kuonyesha wao ni wagumu mbele ya Young Africans. Dakika 90 zimetamatika, malango yote yalikuwa ni magumu mpaka kuongezwa dakika 30 za nyongeza ambazo waliweza kucheza, na ndani ya dakika 15 za mwanzo tu Aziz Ki na kutia nyavuni na kuwafanya wananchi tayari kuwapeleka mbele kwa goli moja na kufanya mchezo ukabalansi kwa aina fulani. Wanasema bwana, jambo gumu linapokuwa linashindikana lazima apatikane mshindi. Hivyo tuliona walijaribu kufosi kwa namna moja au nyingine, lakini pia nitatamani nipige story hapa na baadhi ya mashabiki ambao wao walikuwepo pale katika dimba la Arusha, lakini pia mpaka sasa bila shaka watakuwa safarini, lakini tuwasikie wao wanazungumza nini. Nitapiga story hapa na Kevo Last Boni wa Young Africans atuambie kinachokwenda kujiri huko, bado yuko mkoani Arusha ama ameanza safari ya kuelekea kule Dodoma, atuambie vizuri. Endelea kusalia hapa nasi sikujuze habari zetu pendwa kabisa za kipekee kabisa. Last Born, mambo vipi?
Poa poa, niambie kwema.
Kwema kabisa, hali yako?
Lakini niambie ndugu yangu, za muda mrefu.
Salama kabisa. Bila shaka ulikuwepo ukishuhudia mtanange jana Young Africans dhidi ya Ihefu pale Arusha.
Ndio, nilishuhudia.
Vipi, tunaona mtanange ulikuwa mgumu sana, hali ilikuwaje huko?
Naam.
Hali ilikuwaje? Tunaona mtanange ulikuwa mgumu sana.
Mechi ilikuwa ngumu, lakini mwisho wa siku timu bingwa tu, tukaja tukapata matokeo ndugu yangu.
Aisee, hongereni sana, lakini kwa sasa tunatazamia mechi inayofuata ni NBC Premier League, ligi kuu. Kwa sasa mipango yenu kama mashabiki mko wapi?
Mipango tu ni kupigwa gwaride la heshima na Dodoma, then kuandaa mili yetu, mavazi, kila kitu kwa ajili ya sherehe za ubingwa. Kama umesikia msemaji anasema sherehe zitakuwa katika dimba la Mkapa kwenye mchezo wa Tabora United. Kwa hiyo nadhani mchezo wa Dodoma ni maandalizi kuelekea kushangilia ubingwa.
Okay, sawa. Kwa hiyo saizi nyie hapo mko wapi?
Unasema?
Umeniambia mnaelekea Dodoma sasa hivi?
Ndio, tunaelekea Dodoma kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho kutwa dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo nadhani ni raundi ya 28 ya kwenye ligi.
Ndio. Kwani bado mna wasiwasi Kevo kumaliza ligi hii?
Hii ligi tumeshamaliza, hii ligi tunaenda kwenye mechi kwa ajili ya sherehe.
Eh. Okay, sawa Kevo, mimi nikutakie kila safari njema, ufike salama.
Sasa tukifika Dar pamoja, ndugu zangu, tutakuja kuungana na nyinyi ndugu zangu wa Samia.
Okay, pamoja sana Last Born. Bwana, huyo ni Last Born wa Yanga yeye. Hiyo ni alimaarufu kama Last Born, jina yake anaitwa Kelvin. Yupo pale, ametokea Arusha, bila shaka wapo barabarani kuelekea pale Dodoma. Mtanange utaenda kupigwa pale, wanasema wao hawana wasiwasi kama ulivyomsikia.
Pale kileleni pana baridi sana na hawamuoni kwa mechi zilizobaki wa kwenda kumtikisa pale. Hata akifungwa mechi zote, adraw mechi zote, apate alama mechi zote, hakuna ambaye atakaenda kuwatoa pale kileleni. E bwana, hayo ndio yaliyokuwa yanajiri katika viwanja vya pale Arusha, lakini bila shaka ulifahamu yaliyokuwa yanajiri katika viwanja vya Mwanza pale Coastal Union dhidi ya Azam. Tunaona mbabe alitokea pale ni Azam, magoli matatu ya kibabe kabisa dhidi ya wagosi wa kaya Coastal Union. E bwana, tukitazama tarehe 2 kombe la FA wanaenda kukutana. Naweza nikasema moja kwa moja hii ni kama mechi ya kisasi vile. Tukitazama kwa mechi ya mwisho wamekutana Young Africans dhidi ya Azam, ilikuwa ni mechi ya ligi kuu Tanzania bara. Hii tunaona ya Young Africans alikula kichapo cha mabao mawili. Ilikuwa ni ngumu kumeza wanasema. Sasa tunaona kama ni mechi inayoelekea kuwa ni mechi ya kisasi. Tunatazamia itakuwa ni mechi ngumu, lakini tofauti na mechi ya jana Young Africans dhidi ya EF, wanasema ilikuwa ni zaidi ya dabi. Yani zaidi ya dabi kwa maana zaidi ya finali. Wamecheza mchezo mzuri ambayo kila mmoja umemweka katika sehemu yake aliyokuwa amestahili. Hivyo wanasema mzuri ni mzuri tu. Mzuri kapatikana, mwenye kiwango kizuri kapatikana. Bila shaka tumeona wale EF walikuwa na kiwango kizuri, lakini one mistake one goal. Wanasema ukipoteza nafasi moja tu au ukipata nafasi nyingi ukashindwa kuzitumia, mwisho wa siku unachoenda kukisababisha moja kwa moja hapo ni kupoteza alama tatu, kama alichokifanya jana IF. Walipata nafasi nyingi kabisa, lakini kwenye kutumia ilikuwa ni shida. Hivyo mwisho wa siku wakabaki kujilaumu na ilipelekea kupelekwa mpaka dakika za nyongeza, zile dakika 30 ili mshindi apatikane. Lakini kama wangetumia nafasi vizuri, EF ukitazama ule mchezo walikuwa wanashinda mapema kabisa na wangekuwa tayari wenda wakaingia sasa kwa mara ya kwanza kwenda kuwania sasa fainali. Maana tukitazama EF tangu imepanda daraja haina kikombe chochote cha kujitetea mikononi mwake, lakini bado wanaonekana kuwasumbua Young Africans wakikutana nao toka miaka nyuma. DF ikiwa daraja la pili nadhani walikutana na Young Africans hivi hivi kombe la FA, bado waliwasumbua sana Young Africans, na hii kuashiria mbali ya kufungwa 5 kwenye NBC Premier League, ligi kuu soka. EF bado jana ameonyesha yeye hapana, zile 5 hazikuwa za uhalali. Tunaona sasa wamesumbuana mpaka dakika zile zilizowafikisha dakika 120. Hivyo mshindi akapatikana Aziz Ki, japo jana hakuwewa vizuri sana kwenye picha walilotazama mpira. Kocha akaendelea kumwamini, lakini baadaye alijua kabisa huyu atakuja kuleta madhara mwishoni, na baada ya dakika za mwisho wengi walidhani Aziz Ki anaweza kufanyiwa sabu au akatolewa nje, lakini Aziz Ki yule pale tunamwona dakika 90 na dakika 30 za mwisho akawapa Young Africans sasa ushindi wa bao 1, na hivyo Young Africans yeye amepita hivyo. Anasema ile sio kufa kiume, amepita kiume, maana ilikuwa ni ngumu kumeza, lakini wao wamejitahidi kwa namna moja au nyingine, wamejipatua patua. Sasa matazamio yaliyobaki ni mechi ya pale Dodoma. Mbali na hiyo imeisha, bado ni tarehe 2, sio mbali sana, mechi ya kisasi Young Africans dhidi ya Azam FC. Tukitazamia pale Young Africans ana watoto wake wengi sana pale Azam, yuko Faisal pale ambaye mpaka sasa anagombea kiatu na mwenzake Aziz Ki. Mpaka sasa tunaona ushindani ni mkubwa sana, hivyo inakuwa kama ni mechi ya kisasi. Tumetazama mechi ya mwisho dabi, tunasema Mzizima dabi ambayo ilipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa kuelekea Young Africans. Mchezo uliokuwa unamkabili mbele ulikuwa ni mchezo wa klabu bingwa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hivyo wao walisema wa nguvu zao nyingi wamezielekezea kule. Ule mchezo ulikuwa na pressure kubwa sana. Tunaona ilipelekea Pacome Zouzoua kupata majeraha na ikamfanya kae mechi takriban 8 hivi nje bila kucheza. Hivyo ilipelekea Young Africans kwa namna moja au nyingine kukosa matokeo. Alikosekana kwenye mchezo muhimu kabisa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Tunaona ni home and away, wengi walitegemea wenda away akawepo, lakini ikashindikana bado. Bwana, sisi tunaenda kukujuza vile vinavyojiri katika mitandao ya kijamii. Nigusie tu kwa Simba Sports Club, naye tunamuona yupo anagombea nafasi ya pili dhidi ya Azam. Bwana, nafasi ya kwanza sasa wameiachia Simba, wamenawa mikono sasa, kwa heri.